Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii ni BeaTV channel ya kijanja kabisa, channel ya wajanja, channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ulimwenguni kote. Bwana, kitu ambacho moja ya habari kubwa ambayo imezidi kutendi kuanzia hapo jana mpaka hii leo ni juu ya ambacho alikiongea Lionel Ateba, Lionel Christian Mwamba Ateba, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, ambacho alikiongea hapo jana juu ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 19, mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba Sport Club, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 kwenye dimba la Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kauli ambayo aliongea of course imewashangaza watu wengi sana, na kama hujawa mwanafamilia wetu au huja verify au hujawa verified katika channel yetu ya BeaTV, usikose kubonyeza subscription iliyo hapo chini iweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kushare na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya kauli ambayo aliongea Lionel Ateba, anasema kwamba sitaki kujua Yanga na mabeki, Yanga ina mabeki wazuri, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, wana mabeki sijui wanaitwa si Sergio Ramos, sitaki kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Young Africans na Simba tutashinda, sitaki kujua wana mabeki gani. Hiyo ni kauli ya Lionel Ateba ambayo aliongea hapo jana, mmoja akiwa anahojiwa na mmoja ya waandishi wa habari hapa nchini Tanzania, na moja na baadhi ya wachambuzi hapa nchini, of course hii kauli wameichukulia tofauti kabisa. Wamesema kwamba pengine Lionel Ateba amewakosesha au ameukosesha mpira heshima. Wamesema kwamba mchezo wa mpira wa miguu unataka heshima, kwa maana mheshimu opponent wako na ndani na nje ya kiwanja. Kuna muda mwingine maneno ya nje ya uwanja huwa yanaongeza hamasa kwa mpinzani wako, ila huwa machungu pale utakaposhindwa kuyatimiza uwanjani. Ateba hajauheshimu mpira na zaidi Ateba hajamheshimu mpinzani wake ambaye ni Young Africans, lakini pia anasema mfano akashindwa kufunga na Simba Sport Club ikafungwa au ikapoteza mchezo huo. Nikwambie kwamba Yanga na Simba Sport Club baada ya mapumziko ya muda mfupi, yani kwenye mechi za kimataifa, mechi za mataifa barani Afrika ya kufuzu kombe la dunia, mechi za kufuzu kombe la dunia baada ya kumalizika ikishacheza game mbili, basi game inayofuata ni game ya watani wa jadi Yanga na Simba Sport Club, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 Oktoba kwenye dimba la Stadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Of course Lionel Ateba ameonekana kujiamini sana kuelekea mchezo huo. Ameahidi kwamba mchezo huo lazima afunge. Haamini kwamba haoni kwamba hata kama kuna mabeki, hata kama Young Africans ina mabeki, hata kama Young Africans ina ulinzi mkali, au hata kama Young Africans ina kikosi kikubwa na kipana, ila yeye kwake lazima afunge mchezo huo. Na of course hiyo kauli moja ya mashabiki ya wa Simba Sport Club wamefly, pengine wameweza kutoa maoni hapa, wanasema kwamba Lionel Ateba mwamba Mbida lazima ufunge baba, tupo nyuma yako na hamasa kubwa sana. Hayo ni maneno ya mashabiki ambayo wameweza kuyatoa baada ya kauli ya Lionel Christian Mwamba Ateba baada ya kutoa kauli ya hapo jana kwamba sitaki kujua Young Africans wana mabeki wazuri, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, wana mabeki wazuri, wana kikosi kizuri, sijui Sergio Ramos, lazima mchezo huo lazima nifunge, hata kama sio bao moja basi hata mabao mawili. Hiyo ni kauli ya Mwamba Mbida Christian Ateba. Huyu Christian Ateba mpaka sasa kwenye mechi za ligi kuu, yani mechi za NBC Premier League amefunga mabao mawili, ambapo alifunga kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, lakini pia mchezo dhidi ya Coastal Union kwa mkwaju wa penati. Mpaka sasa Christian Ateba ana magoli mawili katika top scorer, wale top scorer wa NBC Premier League katika list ya wafungaji bora mpaka sasa akiwa na mabao mawili katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Christian Ateba ambaye alitoa kauli hapo jana, pengine watu wamemuelewa vibaya, lakini pengine watu wengine wamemuelewa. Nini ambacho kitaenda kujiri katika mchezo wa tarehe 19 ya kupitia kauli ya Mbida ya Christian Ateba? Hii ni BeaTV, usikose kuverify kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana katika kuichagua BeaTV. Bye bye.